Hii ndio gari yangu Chausiku.
Hapo sasa tunaweza kuwa wapenzi.
Kwa hiyo Chausiku, nisingekuja na hili gari kama uthibitisho usingenikubalia?
Yaani nisingeruhusu hata unisogelee.
Kwa nini?
Kwa sababu nina allergy na wanaume wasio na pesa.
Basi ondoa shaka kuhusu hilo. Hiki ni kisima cha pesa kisichokauka hata wakati wa kiangazi.
Nafurahi kusikia hivyo baby. Sasa itabidi na mimi uninunulie gari ili nisitembee kwa miguu tena.
Kwa kweli mpenzi, natamani ningeenda kukununulia hilo gari sasa hivi, ila kama unavyoona jua limeshazama na muda huu showroom zitakuwa zimeshafungwa.
Kwa hiyo sasa utaninunulia lini hilo gari?
Nitakununulia kesho asubuhi mpenzi. Hivyo inatakiwa leo ulale nyumbani kwangu ili kesho asubuhi tuwahi kwenda kununua hilo gari.
Sawa baby, nipeleke kwanza nyumbani nikamuage mama.
Sawa mpenzi.
Haya, vipi tena mwenzetu na kibegi mgongoni, unaenda wapi usiku huu?
Mama, leo naenda kulala kwa mpenzi wangu.
Wewe Chausiku, umeanza lini tabia ya kulala kwa wanaume? Na huyo mpenzi unayemuongelea ni nani? Mbona hujawahi kumtambulisha kwangu?
Mama, nitamtambulishaje kwako wakati ndo tumeanza mahusiano leo? Nitakuja tu kumtambulisha nikiwa tayari.
Wewe mtoto ni mjinga kweli. Kumbe mahusiano yenyewe yameanza leo, halafu unatoa miguu yako nyumbani unaenda kulala kwake.
Mama, mimi sio mjinga. Kumbuka nimeshakuwa mtu mzima na ninajua ninachokifanya.
Wewe ni mjinga, na ili kukuonyesha kuwa hujui unachokifanya, nasema hakuna kwenda kulala na huyo mwanaume.
Lakini mama, kabla hujanizuia, si ungeniuliza kwanza sababu ya kwenda kulala huko?
Haya, ni sababu gani inakufanya uende kulala huko?
Huyo mwanaume kaniambia nikalale kwake kwa sababu kesho anataka kwenda kuninunulia gari.
Mwanangu, huyo mwanaume anataka tu kukuchezea, wala hana mpango wa kukununulia gari. Usiende.
Sasa mama, naona unataka kunizibia riziki na mimi siwezi kukubali kupoteza hii nafasi.
Kwa hiyo unabishana na mimi?
Mimi wala sibishani na wewe, ila msimamo wangu ni kwamba unataka nitakwenda, hutaki nitakwenda.
Kama unaona umekuwa nenda, lakini ukienda usije ukarudi kuishi tena hapa kwangu.
Sawa, sitorudi tena kuishi hapa kwako. Na wewe nikipata gari langu usije ukaniomba lifti. Kwa heri.
Oya, jiandae uende kwenu.
Naanzaje kwenda nyumbani usiku wote huu? Wewe si ulisema nije nilale huku kwako usiku wa leo?
Hapa sio kwangu bwana. Mimi nilikodi hii nyumba kwa masaa 6 tu ili nikupate, na muda wetu wa kutumia hii nyumba umeisha. Hebu fanya haraka utoke.
Sasa vipi kuhusu ile safari yetu ya kwenda kununua gari?
Hakuna safari ya kununua gari bwana. Wewe jiandae tu uende nyumbani.
Mungu wangu, sijui nitamwambia nini mamangu anielewe.
Wewe umwambie kuna tatizo la kiufundi limetokea, atakuelewa tu.